Ni hivi umejifunga mwenyewe. Na ndio maana katika mafunzo ya imani ya Kristo Yesu, Biblia inatuambia usiwiwe na mtu chochote. Usiwiwe na mtu chochote. Jiepusheni na kudaiwa mali ya mtu mwingine. Tafuta bidii uirudishe, kwa sababu siku ya shida yako hutakuwa na ujasiri wa kumwendea. Kwa nini? Dhamiri yako itakwambia huyo una uwezo wa kumwendea. Na kuna kengele huko ndani huwa inazungumzaga, wala sio wanadamu. Kuna kitu kinaongea huko ndani. Hiyo mali ambayo wewe umemdhulumu huyo ndugu, sijui umeshindwa, na kwambia hivi, siku ya shida yako, hata kama ingekuwa nyekundu kiwango gani, hata kama ingekuwaje, yaani yule mtu lazima hutakuwa jasiri wa kumwendea. Sasa tufanyeje? Yesu akamwambia yule mwanamke, hata mimi sikuhukumu, ila nenda kwa amani, usitende dhambi tena. Mimi niwaombe watu wa Mungu, tuepuke sana mambo haya ya kujijengea uadui, ya kujiondolea ujasiri wa kumwendea ndugu yako. Unajua hata kwa Mungu tuna ujasiri wa kwenda kwake tukaomba tukamwambia jambo lolote, kwa sababu Yohana anaandika tuna ujasiri wa kumwendea Mungu. Kwa sababu gani? Tunazishika sheria zake. Yaani tunapokuwa ni watenda mema, tunatenda yampendezayo. Siku ya shida yetu tuna ujasiri wa kumwita, tuna ujasiri wa kumwambia, Baba, niko hapa, na anakuja. Lakini kama ni mtenda dhambi, hata kama ingekubanaje, hutakuwa na sauti ya kumwambia Mungu. Utakuwa unalia huku unainamisha vichwa huku huku. Lazima ujifiche tu. Watu wanaweza kukushauri, sasa wewe si uende kwa Yesu ukamwambia, si wewe ni mlokole, si umwambie Yesu. Hii unajua unajificha kwa nini? Kuna kitu kinakushtaki. Mimi niombe sana kwamba hebu usiruhusu dhambi. Yesu akawa anawaambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, kwa sababu dhambi ndiyo inayoshitaki dhamiri ya mtu. Huwezi ukawa na ujasiri kumwendea Mungu hata kama una jambo unamhitaji na unajua Mungu anaweza kulitatua, lakini huwezi ukamwendea kwa sababu hamna ushirika naye. Huwezi ukamwendea ndugu yako ambaye una kesi naye. Mimi niwaombe sana watu wa Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Yohana akaandika akasema, Yesu alipokuja ametutenganisha mbali na kuonewa, ametutamkia tutembee kwa amani. Amani maana yake nini? Amani maana yake ni ujasiri wa kwenda popote. Kwa Mungu una uhuru wa kwenda, kwa wanadamu hakuna anayekushtaki. Kwa hiyo wewe una amani na watu wangapi? Wote. Yaani unajua Biblia inazungumza inasema muwe na amani kwa Mungu na pia muwe na amani na watu wote. Sasa unapataje amani? Watu wengine unakuta kwenye familia anaishi kwa hofu. Lakini hofu inakujaje? Kwa nini unapoogopa kwenye familia yenu? Kwani kuna shida gani? Ukichunguza mtu anayeogopa nyumbani kwako ana tatizo. Kwa nini unaogopa? Mtu hana ujasiri na ukoo wake. Ukoo wake pengine ni mkubwa, umepanuka, umeenea sana. Hana sababu ya kupata jambo likamzidi mpaka eti likamuua, wakati amefunikwa na ukoo mkubwa. Wewe una tatizo gani? Mbona ukoo wako ni mwingi? Kuna wakati watakusaidia majirani, lakini kuna kiwango kinafika, ukoo lazima usimamie jambo hili, na hiyo lazima mkubali. Sasa kuna watu wanaishi kwa ugomvi na ukoo wako. Siku ya shida yako utakuwa na ujasiri wa kuwasogelea, inakuwa ni ngumu. Sasa unajua hapo ndio tulianza kutaka kujua kwamba je, wanaishije na ukoo wako? Sasa shida ni nini? Inakuja kwamba je, unaishije na ukoo wako? Una amani nao? Mnacheka nao? Hakuna mgogoro pale? Sasa unaweza ukashangaa kuna mtu anakuwa na ugomvi na ukoo wake, anasema unajua mimi msinitishe ukoo lenu, mimi nina kanisa. Kanisa watakwenda na wewe hatua moja ya pili, lakini baada ya hapo Watasema sasa ukoo wako uko wapi? Si ndio wapendwa? Soma Biblia inaeleza, inataja ukoo wako ni wa muhimu kwenye shida zako. Sasa utapata ujasiri wa kuwaita ukoo umebanwa mambo. Kaeni kwa amani na ukoo. Yaani wewe uliyeokoka usiwe na ugomvi kwenye ukoo wako. Cheka nao, na kama kuna mambo mabaya nenda kayarekebishe. Umekosea, nenda kaungame kwao. Kama ni baba, mama, si kaka, kuna dada, si kuna nani, nenda kaseme mimi ni mkosaji, naomba unisamehe, ili yaishe. Kesho unakutana na shida, hutakuwa na ujasiri wa kumwita yule ndugu yako. Kuna kitu kinakushtaki. Utakapobana jambo, sasa unamwita nani? Unakumbuka dada yupo, lakini una ugomvi naye. Kaka naye mlishakatana miaka mingi hamsalimiani, sijui nani, kuna mjomba na yeye sijui ndiye alisha hapa akasema wewe sio mpwa wangu. Sasa hivi siku ya shida yako unapenya wapi? Wapendwa, utapata shida. Lakini nini kinachosababisha utengane na ndugu zako? Ni dhambi, makosa. Yesu akasema hata mimi sikuhukumu, nenda kwa amani. Alikuwa anamtakia kwamba atembee kwa amani na Mungu, atembee kwa amani na ndugu zake, asiwe na shida. Siku ya shida yake abonyeze. Tunajua unapokuwa kwenye ukoo, wapendwa, unatembea kwa ujasiri kwamba Bwana, nina mjomba, nina shangazi huko huko, kuna kaka zangu, kuna dada zangu, kuna wadogo zangu, kuna babu, kuna nani. Yaani unapokuwa katikati na ukoo wako una amani nao. Wapendwa, siku ya shida yako utawaita mara moja, watarundikana kwako, na unashangaa shida yako kumbe ni nyepesi.